Kutokana na utamaduni wetu wa Kiafrika, kumekuwa na mkubwa au mdogo ambapo anakosea huitwa na kukalishwa chini kisha kuonywa kwa kile kitu ambacho amekikosea. Hiyo imekuwa tofauti kwa miaka ya hivi karibuni, huenda ni kutokana na sababu ya ukuaji wa teknolojia. Hivi sasa hali imekuwa tofauti kutokana na watu mbalimbali kueleza hisia zao katika mitandao ya kijamii. Hivi karibuni tumeona wanasiasa nguli wakichuana kupitia mitandao hiyo ya kijamii. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Hatimaye mbunge wa Kigoma mjini almaarufu Zitto Kabwe kupitia mtandao wake wa kijamii aliposti maneno yaliyosomeka hivi: kutoka Benki of Tanzania, akiba yetu ya fedha za kigeni imeporomoka kwa USD dola bilioni 1.1, ni sawa na trilioni 2.6 ndani ya mwaka mmoja, yani Juni 2018 hadi Juni 2019. Uwezo wetu wa kuagiza bidhaa wakati wa dharura umeshuka chini ya kiwango kinachotakiwa katika East Africa Community cha miezi 4.5. Hivyo ndivyo ambavyo Zitto Kabwe alieleza hisia zake kupitia mtandao wake wa kijamii. Kutokana na maneno hayo ambayo alikuwa ameandika Zitto Kabwe kwenye mtandao wake wa kijamii, hatimaye Mwigulu Nchemba ambaye ni mbunge wa Iramba Magharibi alikanusha maneno hayo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yaliyosomeka hivi: Bwana Zitto, wewe ni mchumi, na je, ni kweli hauoni structure and seasonal effect on receivers? Je, ni kweli kiwango chetu cha kisheria hukijui? Kiwango cha kimataifa kama Benki ya Dunia inavyotaka ni miezi mitatu tu, 3 months of inputs tu. Sisi sheria yetu ya BOT iko juu ya hiyo ya World Bank, yani miezi minne, 4 months of inputs. Hiyo issue ya East Africa ni makubaliano tu ya wanachama kwa ajili ya convergence. Sasa kukitokea lapse kidogo nashikilia bango bila kujali kuwa it is just seasonality na structure effect, not political effect. It is not fair. Hata hivyo huwezi ukawa na akiba kwenye ghala halafu unashindwa kumpeleka mtoto hospitali. Tusijenge SGR kisa tunasababisha structure effect. In fact, Tanzania inaongoza kwa stability ya macroeconomic directors kwa nchi zote za East Africa Community na SADC. Figa ulioitoa imeathiriwa na seasonality, yani Januari hadi Juni ambapo exports zimeshuka chini. Ona sasa, kwa mfano sasa ziko US dollar bilioni 5.223 ambayo ni 5.2 month of inputs. Mbona hasifii? Mbona husemi? Look at you. CCM mbele kwa mbele. Magufuli kazi iendelee. Hivyo ndivyo ambavyo mbunge wa Iramba Magharibi Mwigulu Nchemba, hivyo ndivyo alivyoweza kumjibu Zitto Kabwe mbunge wa Kigoma mjini. Hii ni Uhondo Update, mimi naitwa Fadhili Komba.